Obey God rather than man.
Lakini licha ya kwamba Mungu ndiye anaruhusu kiongozi yeyote, binadamu ambaye aliruhusiwa na Mungu kuwa kiongozi anaweza kaweka sheria ambayo itaenda kugongana na sheria ya Mungu.
Asante sana for listening. That was my really short sermon about the laws.
Basi hiyo ndio ilikuwa changio yangu kuhusu ufafanuzi wa sheria.
I'm sure probably next time we're going to have enough time to really talk about the state laws as the church.
Na nafikiri kwa wakati mwingine ujao tutazungumzia zaidi kuhusu sheria za nchi, hasa hasa nchi hii ambayo tunakaa ndani.
Because
Najua wengine hawazijue.
as a law student who do criminal justice, there is a lot of things that you see parents are really confused about because they don't have the right information.
Yeye amebahatika anasomea chuo cha sheria na iko vingi anaenda kivigundua gundua kwenye shule ambapo anasomea sheria. Kwa hivyo anataka na yeye achangie mchango yake apate kuwaeleza sheria za hii nchi tunakaa. Saa zingine ataenda kiwagundulia zingine ambazo zinagongana na sheria za Mungu, na sisi wasafiri wa mbinguni tupate kuongozana msimamo ipi tunaweza simama kama wasafiri wa mbinguni.
Thank you so much. God bless you.
Na Mungu awasaidie. Asante.
Tuseme nini? Zile zilikuwa sheria. Mnajua sheria? Nimesema sheria. Hapana, Musa anasinzia. Nimesema zile zilikuwa sheria. Oh, kumbe nisema Kiswahili cha Goma. Kiswahili cha Goma wanasemaka sheria. Kile cha kule kule Bwito ni sheria. So kile ilikuwa sheria. Ni Kiswahili cha Bwito. Mungu ambariki. Ule ni mwanasheria mwenye tuko naye mwa kanisa kama mlikuwa mjue. Ule ni lawyer. Kama unakuwa na shida namuuliza kuhusu ule shida wa masteti na masheria. Watoto wenu wanapenda waambia, how we know the laws, we know the laws. Mnanyamaza, mnachecheka. Watoto wenu hawajui kitu, wasema walitimida kule nyumbani. Hawajui sheria, wasaka wanatufundishaka sheria kwa masomo, usitupige, ukitupika kakubite. Hakuna mzazi mwenye anaweza fungia ase umepiga mtoto wako. Mbona baba wanawapiga? Solomba kama kutosha damu kubita. Aite polisi mwambie achague kubaki hapa na kwenda na nyie kimoya na uende nyumba yako. Batabakia naye kule nje utaona tarzubira musu. So ile ndio inaharibisha watoto wa saa wana Amerika na kwa kubita gavana. Nani alikwambia? Wataharibika pale uzaba kubita none bakukubita. Kama katika kukubita, kubita, usikatoshe kidogo, usikatoshe damu. Ataka aite polisi, acha zikuwe waambie achague tu kwenda na nyie ama kubakia hapa, achague kimoja. Full stop. Basi umesikia? You just choose. Babaka hawatamfunga, you just go with the police which you call. Tunaenda fika mwisho, si ndio? Tunawashukuru kwa uvumilivu. Na zaidi sana tunasisitiza wazazi kukuwa na tusapoti katika programu zetu. Mnatusapoti namna gani? Kututumia tu watoto wakati tunawalagako ili tupate kujifunza funza mengi. Japokuwa hii kanisa tuchingali inakosa wakati kwa sababu tunaichangia na wengine, si ndio? Lakini hatungekuwa changia wengine, tungekuwa na shida hapa Sunday tunajifunza, kwa sababu Sunday watoto wanakuwa nyumbani hapo wanafanya kitu.
Lakini sasa tuzabivamo tu, tuzabijeza, tuzabijera. Ya tunaita Voice of Victory. Kabla Voice of Victory wakati itafika itamaliza, mzee wa kanisa tutasimama na kutupatia neno la mwisho na kutuombea, na tuko naenda. Tunashukuru wazazi wote ambao mnajitahidi kununulia watoto uniform, na wale wenye hawayanunua, please mwanunulie uniform ili mtoto naye ajisikie katika wengine watoto kwamba naye iko among them. So hiyo ndio ilikuwa programu yetu, na mie kila siku ninaambiaka watu, kama unaona kitu hakikuendeka mzuri, sisi vijana tunakuwaka hapa. Tunakuwa hapa Sunday, Saturday evening, Friday tunakuwa tuko hapa. Kuya unashauri vijana. Na washauri nasema please, hapa kunaendeka vibaya, pahali ya kuikala hapa mkutano, nakutana mtu ana raise point of correction katikati ya watu, naanza kukosoa vijana katikati ya watu. Hicho hakikwake vizuri kwa watoto na vijana. Unamkutana, unamwambia ulikosea hapa na hapa, privately, je wanataka privately mkisiri, mnakubaliana. Ni karibu kwa Voice of Victory. Voice of Victory ikishamaliza, mzee sisi tutakosa shimama hapa, unafuata kazi ndaro kanda wabie bose murakoze imana ibahe.